Kwenye kanda kaskazini, mwenyekiti wa kanda ya kaskazini Mheshimiwa Godbless Lema, mjumbe wa kamati kuu, kuzungumza. Mwenyekiti wa kanda Mheshimiwa Lema, karibu.
Mheshimiwa familia ya ndugu yetu rafiki yetu Ali Kibao, Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa chama taifa, Mheshimiwa waziri wa mambo ya ndani, mstahiki meya, katibu mkuu, manaibu katibu wakuu wa chama chetu, viongozi wa vyama vya siasa wote mlioko hapa, ACT pamoja na CUF na Chama cha Mapinduzi. Nimeona rafiki yangu Mheshimiwa Zitto, mwenyekiti wa kanda mwenzangu Mheshimiwa Sugu, mwenyekiti wetu wa vijana Pambalu, pamoja na wajumbe wote wa sekretarieti ya chama chetu ambao mlikuwa mnafanya kazi na ndugu yetu Medi kwa karibu. Mheshimiwa mashehe wote waliotuingizia ibada, asalamu alaykum. Ndugu zangu, mimi nimekuja kwenye msiba nikiwa na uchungu sana, moyo wangu ukiwa umejaa huzuni kubwa sana. Nimefahamu Ali kwa muda mrefu.
Hebu hapa turudi nyuma.
Niliposikia amekamatwa, nilijua ni matukio ya kawaida kabisa kwamba pengine kesho yake tunaweza tukasikia.
Hebu rudini nyuma jamani hapa. Mimi nasema wale kule.
Shehe, naomba wale ambao sio waandishi wa habari rudi nyuma kidogo hivi. Wale ambao sio waandishi wa habari tafadhali sana.
Hebu rudini nyuma huko, hebu toe nafasi huko watu waheme.
Asalamu alaykum. Ndugu zangu, nasema niliposikia Ali kamatwa ameshushwa kwenye basi, sikuhisi ni tukio ambalo lingeweza kumpotezea maisha. Niliamini amekamatwa na vyombo vya ulinzi na usalama, pengine kwa kesi za kawaida za kisiasa, na baada ya siku chache pengine tungemuona. Lakini taarifa ya jana, Mheshimiwa Waziri huko hapa, baada ya kupata taarifa kwamba Ali ameokota ununio, maisha yangu yalikuwa magumu sana jana, na yamekuwa magumu, na mimi mara nyingi na kupelekea jumbe mbalimbali kwenye simu yako nikiona taarifa zenye ukakasi. Lakini Mheshimiwa Waziri, nikuombe sana, usiende tena kwenye msiba wa mtu mwingine ambaye ametekwa. Nenda kwenye msiba wa mtu ambaye amekufa. Ni bahati mbaya sana Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Waziri, mimi sasa hivi wakati unaingia hapa naona tena message nyingine ya kwamba mimi na Boni tukiweza wiki mwezi huu kuishi bila kutekwa na kuuawa, tushukuru Mungu. Mheshimiwa Waziri, mimi nimeshakufa jana, familia zetu zinalia, mimi nimeumia sana nchi, nimeteswa sana na tumekuwa wote bungeni, na leo nahudhuria mazishi ya rafiki yangu. Nyie ambao mko serikalini, mjue haya mambo yakiendelea kuna kisasi kinaweza kukazaliwa, sababu damu huwa inanena kabisa, damu huwa inanena. Mimi sasa nikirudi kwenda Arusha, Mheshimiwa Waziri, sijui kama nitafika salama. Jana nimeongea na mke wangu na mtoto wangu wako Canada, niliwabakiza Canada na niliwabakiza kwa ushauri wa Mheshimiwa Sugu. Mtoto wangu analia, mke wangu analia, anahisi mimi niko kwenye listi. Mheshimiwa Waziri, ya mambo nakuomba sana, msiruhusu haya mambo. Sisi ambao tunapita kwenye hizi uncertainty, maisha yetu ni magumu sana. Mimi napita barabarani, eti nikiona toyo nyuma yangu najua ndo nimekuja kupigwa risasi. Mimi sijawahi kuwa na criminal case nchi, lakini natafutwa. Na kazi yetu ni kuambia ukweli na kuwapinga ukweli. Medi hajatekwa na majambazi, sio majambazi.
Ninaweza nikala kiapo cha maisha ya baba yangu, mama yangu, mke wangu, mtoto wangu. Medi ametekwa na watu wa mfumo. Na Mheshimiwa Waziri, hata kama unawajui ama kama unawajua, nipe favor mimi Mheshimiwa Waziri, na wasiwasi sana. Niliahidi mtoto wangu nitakuwepo kwenye send off yake siku moja. Ana miaka 15. Nisaidie tu siku moja akiolewa niwepo. Mnatumiza. Mnatumiza. Nilitarajia baada ya statement ya rais jana, nilitarajia wewe leo umejiuzuru, IGP amejiuzuru na viongozi wote wamejiuzuru. Sisemi maneno haya kukuvunjia heshima, I respect with due respect, lakini wewe ni waziri wa mambo ya ndani, tusaidieni. Ikiendelea hivi, mimi najiuliza, hata kama na kosa la kawaida, polisi akija kunikamata, nakubalije polisi anikamate? Jana tumeongea na Sugu zaidi ya lisali moja, namwambia naogopa kutoka ndani kwamba mimi natafutwa. Mheshimiwa wananchi, nisikilizeni kwa makini sana. Tukiacha haya mambo mkafikiri ni ya Chadema. Mtu akitekwa akauawa, sio wa dini yako, sio wa kabila yako, sio wa ukoo wako, hiyo mauti lazima ikuhusu na ujali kama aliyekufa ni mtoto wako. Hii biashara ya kushangilia mpira kuliko maisha ya wenzetu inaligharimu ili taifa. Watu wanazidi kuumia, watu wanazidi kutekwa. Na hatari yake ni nini? Hatari yake hata wauni wengine wataanza kutake advantage ya kuumiza watu, wakijua mambo haya hayana msingi wa serikali kuyasimamia. Kwa wananchi niwaombe sana, waheshimiwa watumishi wa Mungu, mashehe mlioko hapa, semeni haya mambo misikitini. Wachungaji mlioko hapa, semeni haya mambo makanisani. Wana CCM mstahiki meya, hii dunia hata ukipewa kila kitu, siku moja utapita. Tendeni haki ili mpate thawabu za Mwenyezi Mungu. Asanteni sana, asalamu alaykum.